Kama tulivyotoka sasa hivi mochari, tumejionea kwamba watu waliofariki mpaka sasa hivi ni 8, kwa maana ya watoto 7 na mtu mzima mmoja, mtu ambaye alikuwa anaokoa wenzie, lakini bahati mbaya naye amefariki. Na mpaka sasa hivi mtu mmoja bado hajapatikana. Kuna mzazi mmoja ambaye watoto wake wawili walikuwa kwenye hiyo gari ya wanafunzi, lakini mmoja amepatikana na mmoja bado hajapatikana. Na hadi sasa serikali katika mkoa wa Arusha na wilaya wanaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanamtafuta na kumpata huyo mtu mmoja au mtoto mmoja ambaye mpaka leo hajapatikana. Lakini kama ilivyosemwa toka mapema, changamoto kubwa imesababishwa na uzembe kwa kweli wa dereva na kutokuwa msikivu kwa namna ambavyo watu walimshauri kwamba asubiri kwanza. Lakini changamoto ya pili ni ya ujumla tu kwamba lile eneo tumekuwa tunajenga hoja muda mrefu kwamba ni vizuri tukawa tuna daraja ili changamoto kama hizi zikitokeza inakuwa ni rahisi kupita juu ya daraja na kuipa nafasi maji yaweze kupita. Na huko siku za nyuma wenzetu wa TANESCO maeneo mengi ambayo yanahitajika kwa miundombinu wamekuwa wakishirikishwa, wanasema kwa sababu umepita umeme mkubwa wamekuwa wanazuia ujenzi wake. Mfano mmoja ni hapo kwenye eneo la Engosengiwa ambako kunatokea ajali leo, lakini mfano wa pili pia ni eneo la Nakiete kule kwenye kata ya Lemara. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wenzetu wa TANESCO watoe ushirikiano kwa watu wa TARURA kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu kwenye maeneo yote. Miundombinu hii haitasaidia tu wananchi wengine, itawasaidia pia hata wao wakitaka kwenda kupeleka miundombinu kwenye maeneo mengine watapita humo humo. Japokuwa sasa hivi hakuna daraja, lakini bado magari yanapita, wananchi wanapita. Kwa hiyo kuzuia daraja ni kuwanyima tu wananchi fursa ya kupata miundombinu ya uhakika kwenye eneo lao. Kwa hiyo nitoe pole kwa familia, nitoe pole kwa shule, kwa sababu sote kwa ujumla tumepata hasara kwenye jambo hili, na ni imani yangu kwamba tutaendelea kuboresha miundombinu yetu na kuendelea kuwaasa madereva wetu waendelee kuwa wasikivu na wawe makini wanapokuwa barabarani. Changamoto ya miundombinu ni kweli ipo, lakini si kwamba kazi haijafanyika kabisa. Yako baadhi ya maeneo kila mwaka tumekuwa tunatenga fedha kupitia halmashauri, kupitia serikali kuu, tumekuwa tunajenga vivuko, tunajenga madaraja, tunarekebisha barabara, lakini hii sio kazi ya siku moja, ni kazi ambayo ni endelevu. Ya kweli maeneo ambayo bado changamoto ipo kubwa ya miundombinu, na sisi ni wajibu wetu kwa maana wenyeviti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, mbunge na serikali kwa ujumla kujenga hoja ili maeneo yaliyobaki yapatiwe ufumbuzi mapema iwezekanavyo.
Lakini kipekee hapa niliko ni hospitali ya Murieti. Kwa majina yangu naitwa Mary Kisaka, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Arusha. Baada ya kusikia kwamba kuna ajali ya maji iliyotokea asubuhi kupitia shule ya Getty Memorial, nami nilishiriki kwa kwenda kwenye tukio, lakini hatimaye tumekuja hapo hospitali ya Murieti kuhakikisha kwamba tuna wale ambao waliojeruhika, ambao wamenusurika kwa kifupi. Tumeona wanafunzi watatu, lakini pia alikuwepo mwalimu mmoja. Kipekee kwa kweli, ukijaribu kuangalia ajali ile ni kwamba hata kwa maelezo ya watoto hawa wanasema asubuhi gari ile ilipita vizuri, lakini baada ya kwenda kuwachukua walivyofika eneo la daraja lile ndipo maji yalivyokuwa yameongezeka na gari lile likaanza kutetereka na hatimaye maji yakaanza kuingia ndani. Lakini kipekee kabla ya pale tulivyokuwa tunawahoji wanafunzi hawa, wanasema kwamba matroni aliweza kumwambia dereva kwamba angalia maji ni mengi usiendelee kupita, lakini dereva ikaonekana kwamba alidharau jambo hilo na kuonyesha kwamba pengine kwa sababu alipita muda sio mrefu kwamba jambo lile lingekuwa halijatokea. Lakini kipekee ajali hii imesababisha vifo kama mnavyoona, vifo vya watoto 7 na hao walioko hapo wakawa 3 pamoja na mwalimu wao. Kipekee niseme kwamba kama wazazi na kama mimi pia mzazi nimesikitishwa sana kwa hali halisi ya mvua kama hii. Ningependa madereva wa shule wanapoona kwamba mahali pana changamoto, ni mara mia wakasubiria changamoto ile ikapungua ndipo waende, hata kama mwanafunzi amechelewa. Mara mia akaenda kupewa adhabu au mwalimu akaenda akamsemesha likaisha, kuliko kusababisha jambo kubwa kama hili ambalo watoto wameamka asubuhi wakiwa na afya njema, lakini wengine leo wako mahospitalini na wengine wako mochwari.